Kumekucha, kumekucha, ndiyo taswira ya moja kwa moja. Mapinduzi yameweza kuja Kenya, kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kutua upande wa Kamkunji Grounds ambapo anatazamiwa kuja kuongoza maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwenye duru ya pili baada ya kuweza kuongoza maandamano mengine wiki iliyopita mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, maandamano ambayo yalikuwa yanafahamika kama 7-7. Mtazamaji, siku ya leo ya tarehe 12, maandamano haya yameweza kusadifiana kabisa na maandamano ya PSV vehicles, ukipenda matatu Nissan upande wa barabarani. Hamna matatu mtazamaji za kuweza kusafirisha wananchi. Matatu hizo wanalalamikia kwamba ongezeko la mafuta ya petroli limeweza kuwaumiza, kitu ambacho kinawafanya wao kuweza kuelekea nyumbani bila hela yoyote. Vile vile wanalalamikia kwamba kuna ile test ambayo wanafanyiwa na tume ya NTSA kila wakati inawafanya wao kuweza kugharamika zaidi, kitu ambacho bwana waziri wa uchukuzi ambaye ni Kipchumba Murkomen aliweza kuingilia kati na kuweza kutupilia mbali, ila matatu hizo zimeweza kuandamana kutokana na kwamba mafuta hayajaweza kuteremshwa hapa nchini. Vile vile kuna maandamano ya taksi ambayo yameweza kushirikiana naye Raila Odinga siku ya leo kuweza kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Bwana Raila Odinga yupo mbioni kuweza kupingana na utawala wake Ruto ili kuweza kushusha taxes pamoja na gharama ya maisha nchini.